Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mwanaharakati kutoka nchini Tanzania Godbless Lema, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu Chadema, amemjibu mkurugenzi wa tume ya uchaguzi INEC ambaye alisema wananchi wapuuze uvumi kuhusu kuchezewa kwa mfumo wa uchaguzi. Nataka nisome kile ambacho ameandika Godbless Lema katika mtandao wa Twitter kuhusu masuala ya uchaguzi. Katika hawa wananchi unaowaambia wapuuze huu uvumi mzuri, kwani na mimi simo. Please, kama mmeniweka humo niondoeni, maana mimi sitampuuza Polepole, kwa maana mimi na chama chetu Chadema tunaelewa anachozungumza na ndiyo sababu tunataka reforms. Na muelewa sana, wananchi wanapaswa kupuuza propaganda zenu juu ya masuala ya uchaguzi, kwani hamna uadilifu hata kidogo wa kusimamia hata choo za halmashauri ya miji midogo. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Godbless Lema katika mtandao wa Twitter kuhusu kumkanusha mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika sehemu ya kuandika maoni katika ukurasa rasmi au katika akaunti rasmi ya Godbless Lema. Nitasoma comment chache hapa nione waja wamezungumza nini kutokana na hichi ambacho amezungumza Godbless Lema. Wa kwanza hapa katika sehemu ya comment section hapa naona anaitwa Atufena. Atufena anasema kwa mfumo huu kuiba kura, kumbe Mheshimiwa Lissu ashampigia kura mgombea wa CCM. Huu ni zaidi ya uharamu wa kidemokrasia. Bila Mwenyezi Mungu kupitia ndugu Polepole kutusanua watizi huo ujambazi wa kura hapo CCM walikuwa wanasubiri tambo watashinda kwa kishindo. Lakini Maboso anasema ndiyo maana Lipumba alishangaa hata kupata kura sifuri hadi familia yake ilimkataa. Lakini Noel anasema sasa NIDA ina maana ni inamaanisha ni Mtanzania, atajuaje mwana CCM kama sio Mtanzania? Mbona vipi vitu vingine hata akili ndogo tu utagundua. Lakini Bidan anasema mimi pia sio mpuuzi, maana najua kabisa hakuna muhimu wa reforms kwenye katiba ya nchi yetu, hamna uadilifu hata kidogo. Lakini FOT anasema utakuta hata baadhi ya vijana hatupate ajira za serikali kwa sababu hizo hiyo maana saiti kwa ajili ya port unaweka NIDA. Je, kama wanamtandao hawataki waajiri wasio wanachama da nimewaza mengi sana. Lakini Voice of Jonathan anasema 12 geuka katika hasara yako kali, udhalimu uovu huu ulionao juu ya watu wako kutoka 3212. Lakini Peter Mapinda anasema kaka Godbless Lema, mimi huwa napata shida sana hivi, huu shetani uliingiaje kwa hawa watu wenzetu? Wanataka ushahidi na namna gani kukubali kwamba malalamiko ya watu ni genuine? Eti bado mtu anakaza fuvu kuambia watu na akili zao wapuuze ukweli ambao umekuja muda mwafaka, no reform no election. Lakini LN anasema IEC wametekwa na wahuni, can't be trusted anymore, hashtag kataa wahuni. Lakini Antibiotic anasema wale wazee wa Oktoba linda kura, sijui wanalinda vipi na huko watu washapiga na NIDA zao. Lakini Voice of Jonathan anasema kuna kazi ukifanya hazina tofauti kubeba bomu kusubiri saa ifike, wala si saa ni sekunde ifike ufe na watu, ili hilo bomu Lililobeba bosi wa tume anakufa, yeye ndiye wanabaki salama, wanashangilia. Ni tofauti na lile tufe wote, sababu sisi hatuna hatia, lazima litakukurupukia mkononi. Lakini For Africa anasema Chadema ni kada ya madhuminant wauaji CCM na zaidi aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa madhuminant hao. Wewe uliteuliwa juzi kwenda kulijaza mitumbo yako, anatuelezea nini? Achaga upuuzi wewe. Lakini Bwana Joseph anasema hawa watu wana kiburi, hata shetani haoni ndani. Lakini Jojo anasema ile taarifa nyeti mno, nzito sana. Huyu Kairima anajua kawaida hivi kiwepesi na hivi kweli, yaani wanatumia hadi machawa wasio na akili kumjibu msomi Humphrey Polepole. Kweli aibu, aibu, aibu jamani, naomba Mheshimiwa Polepole njooni tena kubwa kuliko hii tena. Lakini Sara Mo anasema si kila jambo la kupuuzwa tu, athari alichokiweka hadharani Polepole kwa wapiga kura lapaswa kuwa considered na zaidi ya kauli ya puuzeni. Hii ni kwa sababu Polepole alikuwa insider. Mambo hayo yangesemwa na Nabii Lema ningepuuza tu, nikajua ni yale yale ya maono. Lakini Ngosha anasema kumbe zile data milioni 4 wanachama wa CCM, kumbe wengine wameungwa na hatujui, ili mradi tuna NIDA. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la GODBLESS LEMA hapa, lakini maoni yanazidi kutiririka. Mwingine hapa wa mwisho anaitwa Rosafale anasema sasa wewe hapo si kama unajiunga kwenye chama cha NIDA, chama unaandika namba ya NIDA au nini? Acha kutuchonganisha akili. Sasa unavyotumia kusajili line za simu kuna tofauti gani? Lakini Julius Makima anasema wanabisha, ukweli upo wazi, kila mtu anatambua huo mkakati unafanyika na ndio maana wanajitahidi kuficha ili Watanzania wasielewe. Lakini Ayatola anasema Polepole akatuambia mambo ambayo tulikuwa tunayasikia sikia tu bila ushahidi. Sasa angalia, akatokea mtu akakutoa ushahidi wote hadharani. Nashukuru sana. Lakini Thomas Tarima anasema kweli kabisa, Mheshimiwa Lema, tume sio hata kidogo tume hata sio kidogo, ni mzimu unaokula taifa. Lakini Hamdana anasema hakuna mwenye akili timamu anampuuza Humphrey Polepole. Lakini Mobal anasema shida kubwa hii pale Mlimani City, safari ya ukombozi ilianza, tutashinda. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la GODBLESS LEMA. Jina langu DOK TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.